Vitu vile nikafanya nikae nisinyanyuke, nisishangilie, ingekuwa ngumu rafiki yangu.
Ah?
Sasa Chama kafunga goli, yule bwana kanyanyuka rafiki yangu.
Ulipata wapi taarifa hizo mzee?
Ah, sasa wewe unaniuliza mimi nitapata wapi taarifa hizi wakati si ndio yenye timu yenyewe ile? Si ndio Simba Sports. Ndio nakwambia sasa. Yule bwana ile goli la Chama linafungwa, yule bwana kanyanyuka. Sasa ile cha kunyanyuka tu karibu mipango yote yani. Lakini siku ile kwa kifupi kabisa, ile siku ile Yanga alikuwa kaingia kwenye mfumo, alikuwa anakula tano.
Unakubaliana na wanasema kwamba Yanga ndo alikuwa na performance bora kuliko nyie Simba?
Yanga alikuwa na performance bora bwana, kaitolee wapi? Wewe mtu mwenye performance bora unaweza ukaenda nani? Ukaenda kujidunga duka mishindano nje huko. Wewe unatokaje nje ya uwanja unajidunga mishindano?
Kwa hiyo wamejidunga mashindano.
Sasa wewe maana ya kukimbia mle vyumbani kwenda kukaa kwenye kutoka mtaa wa 10, maana mnaenda mtaa wa 10.
Sio Coach House.
Ah, sio hiyo wenyewe wanaita magic. Yaani jimbo la uchawi. Sasa wewe unaenda huko mtaa wa 10. Wewe unaenda kutafuta nini kama sio kwenda kujidunga mashindano? Yule Pacome ana mpira gani? Yule yote ni mashindano, nguvu ya mashindano yale. Umeelewa? Ndio ule mpira ule umeona Pacome ule. Ni ngumu yule nani, huyu mwingine nani, Nzengeli. Yote nguvu ya shindano tu, Nzengeli ana mpira gani?
Sio uwezo wao.
Kwa sababu kama angekuwa sio mashindano wale, Zanzibar wamefanya nini wale? Sio kwa nazurura tu uwanjani wale. Lakini juzi pale mimi nani mashindano kwa mijidunga dunga ile. Maki wewe unatokaje uwanjani unaenda kujificha huko? Shindwa kuelewa vipi?
Wanasema mliloga nyie.
Sasa wewe unaogopa uchawi? Wewe unaogopa uchawi?
Wao kama wakabadilishie nguo kule na sio kujidunga sindano.
Ah, ukule mimi sindano tu kwa sababu pale ujue Meja Isamuhyo mle kuja kuna kamera. Sasa wale sehemu yote uwanja kwa na kamera wale hawaingii. Wale wanaogopa kamera kwa sababu Azam amekimbia Azam kwa sababu ya kamera. Sasa ile uwanja wa Meja Isamuhyo kule vyumbani kuna kamera. Kwa sababu pale ukiweka kamera sinaangalia utaona mashindano wale wanachomana chomana unaona. Kwa hiyo sasa ndio maana wale pale wakaamua kukimbia kwenda kujificha kule nje. Kwa sababu hebu tujiulize. Ile nyumba ile muda gani waliweka maturubai? Hebu tuulizane. Muda gani walimtafuta yule mwenye nyumba wakamuomba waingie mle saa ngapi? Ina maana wale walishajipanga muda mrefu. Walikuja wakaangalia chumbani wakakuta kuna kamera, wakaona hizi kamera hizi sisi hapa ndio hazitufai. Ndio maana wakaenda kwenye ile nyumba ile wakaenda kuomba. Na tena mwenye nyumba kwa sababu kajua ile ni wezi. Umeelewa? Ndio maana akaambia wale nyinyi mtakaa hapo na nini. Wale ni wezi, wangeingia ndani kabisa wale. Wangeiba mpaka TV wale. Umeelewa? Lakini kwa sababu yule mwenye nyumba akaona namna gani akaambia kaeni akakaribisha pale nani. Umeelewa? Kwa sababu angeruhusu tu mwenye nyumba wangetoka pale kuta masofa hamna, TV hakuna, wangeiba kila kitu pale. Lakini ndo akaisha pale nje.
Amekuwa hayo.
Umeona? Ah, ndo nakwambia hivyo, wale ni wezi wezi tu, wangeiba mpaka TV wale.
Twende kwenye clip ya Allan Okello.
Hapo asa ya Okello kuna clip gani sasa? Wewe twende kwenye nani ile goli ambapo Lusaka bwana wewe.
Huko tutakuja.
Ah, Allan Okello kuna Allan Okello pale una nini bado anaweka kitu gani pale? Allan Okello unaweka nini? Mimi nishakwambia Allan Okello ni mchezaji wa promo. Ina maana pale wanamfanyia promo. Kwa sababu ni mchezaji ambao katika mechi mbili, ina maana mpaka sasa hivi wamecheza dakika 100, 100 na ngapi? 210. Sababu 120 ukiongeza na 90 inakuwa 200 na ngapi? Na 10. Ukiongeza na 90 kule dakika 300. Dakika 300 wamecheza Simba na Yanga. Umeelewa? Okay, hakuna alichokifanya hata cha maana. Kipi kafanya cha maana?
Kamlambisha mtu tope.
Yule sio akisema amemlambisha mtu tope bwana. Yule mpira umekuja ule. Sasa yule Okello akaiko mbele, nani Beloki akaiko nyuma. Sasa kati wanakimbizana, Beloki akateleza. Kwa hiyo alipoteleza akaanguka. Umeelewa? Lakini sio kama yule anaweza kupiga chenga yule.
Ukubali kwamba ni chenga kile mzee.
Bwana wewe bana huko bana hakuna kitu chochote. Mimi nimekwambia yule mchezaji anafanyia promo. Ile ni promo. Lakini issue kabisa mchezaji ambaye afanyii promo Mwamba Lusaka.
Goli la offside wanadai.
Wewe. Hiyo na kile goli kwanza, unajua ile goli lenyewe kwanza wote waliotengeneza ni mafundi. Kwa sababu ile Mpanzu Kibisawala ni fundi wa mpira. Afu likaja goli sasa likaja kwa Mwamba mwenyewe wa Lusaka, fundi wa mpira. Leo nimemwona ndugu yangu Mzee wa Jambia. Mzee wa Jambia anaambia kama wakinipeleka jela basi wampe na goli la Chama aende nalo. Na kweli ile goli la Chama lile peke yake yenyewe, mimi namwambia ndugu yangu wa Jambia, mahakamani hawezi kufungwa. Kwa sababu sisi hapa tukenda mahakamani, sisi mheshimiwa hakimu sisi tutamuonyesha goli la Chama. Na hakika ukimwonyesha goli la Chama tu basi baba anamwachia huru. Yaani goli la Chama kama mtu yote ukiwa na kesi, hata mimi mwenyewe kama leo nilikuwa na kesi, ukimwonyesha mheshimiwa hakimu, ukimwonyesha tu ile goli basi anakuachia huru.
Unakubali Yanga alikuwa bora kwenye mchezo?
Yanga hakuwa bora pale. Mimi ninachokwambia kilichofanyika ni uchawi tu ndio ulikuwa mwingi, kwa sababu siku ile football ya siku ile nani uchawi ulikuwa mwingi kuliko mpira. Umeelewa? Uchawi ulikuwa ni mwingi sana, na ndio maana wenzetu kama yule Ally Kamwe uwanjani hakuwepo, ina maana pale alikuwa kwenye ile jumba lao la uchawi kule. Yaani mtoto mdogo, yani mtoto mdogo anakuwa mchawi kama nini yani. Yaani yule mtoto ana sasa hivi umri ule tu mdogo anaendekeza anabeba mamizigo makubwa makubwa. Sasa yule akifika miaka 45, 50, yule atakuwa mwanga kweli kweli, yani yule Ally Kamwe. Mimi nakwambia ni kweli. Yule atakuwa mchawi kweli kweli, tena atakuwa gwiji yule. Sababu sasa mtoto mdogo kabisa anabebeshwa mizigo mikubwa mikubwa. Lakini tunawaambia kabisa, hiyo mizigo anakuja kuibeba. Itakuja kumtokea nani? Puani.
Kwa hiyo Ally Kamwe hakuwepo kwenye uwanja
Alikuwa kwa sababu cha mizigo. Ndio mizigo yote uchawi kabeba. Yaani mtoto mdogo anajifundisha uchawi mapema namna hii. Yule mtoto atakuja kwa, yani akifikisha miaka 50 atakuwa mwanga kweli kweli yani. Yaani mchawi. Mimi nakwambia ni kweli.
Mizigo ya Ally Kamwe muiwezi.
Sio kama tuiwezi. Sasa wewe bado unachoangalia kilichofanyika nini? Na pale tatizo jingine napo ilikuja kufanyika, mwenyewe Profesa Bakari ndio ametufanyia makosa kidogo.
Bakari kivipi sasa?
Si Profesa bwana Beka.
Bakari Mwamnyeto.
Ah, Beka Bakari bana.
Steve Barker.
Ah, sio Steve Barker, hiyo Beka wewe unamkatisha. Hiyo inaitwa Profesa Bakari. Ile yani Beka hiyo wenyewe umekatisha. Yaani kwa kirefu ni Bakari.
Maana kuna El Capitano Bakari Mwanondo Mwamnyeto.
Hakuna wewe bana wewe hamna shughuli. Nakwambia hivi.
Aliachia goli.
Kuna profesa anaitwa Profesa Bakari. Umeelewa? Kocha mwenye viwango vyake. Umeelewa? Yule kocha pale siku kidogo alitufanyia kidogo ujanja ujanja bana.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi pale nilivyoangalia yule Pedro alifanya sabu ya kumuingiza Yao Yao na kumuingiza nani hapa katikati, akamuingiza huyu nani? Depo.
Depo.
Umeelewa? Sasa pale mimi kama ningekuwa mimi pale ndo Profesa Bakari pale, mimi pale nilikuwa namuingiza nani? Namuingiza Kante. Ile ndo akagonga gongane nao pale.
Unakubali kwamba nani Steve Barker alizidiwa na mbinu na Pedro?
Hakuzidiwa mbinu sasa, angekazidiwa mbinu angefungwa. Angekazidiwa mbinu angefungwa.
Alipelekea pressure mama mchezo ulitawala na Young Africans.
Sasa mchezo wenyewe wewe mwenyewe angalia, ukitaka kujua ule mpira siku ile ulikuwa ni uchawi ulikuwa ni mwingi kuliko mpira. Angalia Yanga alivyorudisha goli tu. Na pale na shule yenyewe ikaishia pale pale. Yani ina maana pale siku ile yani ukipata goli mbili ina maana na mpira wako siku ile unaishia hapo hapo.
Kwa hiyo Simba mkapata goli mbili, shughuli ikaisha Yanga alipopata
Sisi ikaishia hapo hapo. Alipopata na goli mbili na shughuli ikaishia hapo hapo. Kwa hiyo kilichofuata sasa pale ni hivyo tena, ukipata mtu anapiga nje. Umeona mtu akipata mpira kamgonga kipa. Ndio ilikuwa shughuli iko hivyo, yani mpira ule mpira kwa kifupi ulichezwa nje. Hakuchezwa ndani ya uwanja ule.
MZEE WA MABOMU, twende sasa kwenye alama 5 sasa. Mmezidiwa na Young Africans, unaona ubingwa kuuchukua msimu huu ama Young Africans atakuwa tena kidete kunyanyua ubingwa?
Swala la ubingwa mimi champion tena. Simba Sports Club ndio bingwa msimu huu.
Bingwa tena wakati mtayo mja.
Nasema vipi? Simba Sports Club ndio bingwa msimu.